Chiloba alisema maandamano yanayoendelea upinzani hayataathiri utendakazi wa tume hiyo na kwamba itaendelea kutekeleza ipasavyo majukumu yake ya kikatiba na kuwahimiza Wakenya kuendelea kujisajili kuwa wapiga kura.
So for us to fulfill that constitutional mandate, we must prepare for that election. Despite the fact that, of course, there's a lot of political debate out there. There's the politics, but there's the operational preparedness. So at the moment, you're focused on operational preparedness.
Licha ya maandamano ya upinzani yanayoandaliwa kila Jumatatu, tume ya IEBC iko katika harakati ya kuainisha orodha ya wapiga kura waliotoa ombi ya kuhamia vituo vingine vya kupigia kura kwenye kaunti mbalimbali.
We got about 500,000 applications for transfers across the country. And it was the first time we're getting those numbers, considering that most of our data is in the BVR database. So what we're trying to do is to get to verify those applications. We take them through our database to clean it up so that we have them affected in the eventual voter register.
Nairobi inaongoza kwa maombi hayo ambapo zaidi ya wapiga kura 100,000 wananuia kuhamia kwenye vituo vingine vya kupigia kura. Kaunti nyingine zilizo na idadi kubwa ya wapiga kura wanaotaka kubadili vituo vya kupigia kura ni pamoja na Nakuru ikiwa na watu zaidi ya 40,000, Nyeri na watu 23,000, kaunti ya Kisii na watu 24,000 na Kakamega ambayo ina watu 21,000 waliotuma maombi ya kuhamia vituo vingine. Na huko muungano wa CORD ukiendelea na shinikizo dhidi ya makamishna wa tume ya IEBC, shughuli zinaendelea kama kawaida kwenye afisi ya tume hiyo ambapo inashauriana na msajili wa vyama vya kisiasa kuhusu kuianishwa kwa kanuni za uteuzi wa waniaji nyadhifa ili kuepusha rabsha kama zile zilizoshuhudiwa mwaka 2013.
My worry is more about what is likely to happen in the political environment as opposed to the operational preparedness, because operational preparedness, we actually on course.
Wakati huo huo, tume ya IEBC imeeleza wasiwasi wake kuwa swala la ngome la vyama mbalimbali vya kisiasa huenda likatishia usalama wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ujao.